Hajatuambia nani alileta goons hapa Nairobi, na bado niliona bado anaongea tu maneno mengine hapo zenye hafurahishi wa Kenya. So Sakaja, mimi naweza kuambia hivi, uliambiwa kule Bungoma wakati mlikuwa na kina Farouk Kibet ati ende ulinde Nairobi. Kulinda Nairobi si mambo ya kuleta goons Nairobi waanze kuibia watu, waanze kupiga watu. Hiyo umetumia akili ya mtu mwingine, si akili yako. So tunakuambia hivi, on 25th June this month, Sakaja, tunakuja Nairobi maandamano, leta hao magoons. Hao magoons waingeni, muvamie kwa Kindiki, mtuambie hizo pesa ziko kwa container hapa Karen na kule kwao nyumbani, ni pesa zilitolewa wapi? Hizo pesa zipelekwe kwa Central Bank of Kenya. Kitu cha kwanza nimeona Sakaja ameitwa pale kwa Senate Assembly, lakini vile alikuwa anaongea hajanifurahisha hata kidogo. Hajatuambia nani alileta goons hapa Nairobi, na bado niliona bado anaongea tu maneno mengine hapo zenye hafurahishi wa Kenya. So Sakaja, mimi naweza kuambia hivi, uliambiwa kule Bungoma wakati mlikuwa na kina Farouk Kibet ati ende ulinde Nairobi. Kulinda Nairobi si mambo ya kuleta goons Nairobi waanze kuibia watu, waanze kupiga watu. Hiyo umetumia akili ya mtu mwingine, si akili yako. So tunakuambia hivi, on 25th June this month, Sakaja, tunakuja Nairobi maandamano, leta hao magoons. Hao magoons waingie this time, this time round, hao magoons waingie hapa Nairobi. So mi naambia wale ambao watakuwa kwa peaceful demonstration, wacha hao magoons waingie. Wakishaingia tunawafungia pale Muthurwa kila mahali, alafu tuone watatoka na wapi. Alafu kama unajua unauza scrap hapa Nairobi, jenga store nyingine, tutakuletea hizo scrap za pikipiki, tutakuletea hizo scrap za pikipiki. Jengeni store kama unajua unauza scrap hapa Nairobi, tutakuletea scrap za hizo bodaboda. Sisi hatutabeba silaha hata moja, lakini hao magoons hiyo siku mtajua. Bado naona mpaka leo wengine bado wanatuma message za vitisho. Sasa mi nashangaa unatuma message za vitisho na saa zingine na kuona kwa clip unasema ati youth for youth, na we bado unaongea unasema ati enda maandamano tukuchape on 25th, na clip zako ziko unasema youth for youth, youth for youth, ati kijana asaidie kijana mwenzake, na we unakuja na rungu hapa. Yule kijana anauza masimu hapa, anauza cover za simu, unakuja kumgonga. So William Samoei Ruto, tunataka kitu cha kwanza, wale ambao walikuwa kwa newspaper headline leo waingizwe ndani wote, alafu wale magoons washikwe wote, waseme nani aliwatuma. Ya pili, wakati public seal ilikuwa imepotea, hawa jamaa walikuwa wana print pesa. Sasa sasa hii wameprint pesa, wako na pesa na magunia kwa nyumba zao, mpaka Kindiki amefungua container ya pesa. Sasa hii akienda kwa fundraising, Kindiki anaenda na 100 million, 10 million, na mshahara ya Kindiki haifiki hata 3 million. Hizi pesa Kindiki anatoa wapi? Anatembea nazo kila wiki. So Kindiki, hizo pesa mliprint alafu mkakosa kupeleka kwa Central Bank of Kenya. Tunataka hizo pesa kama watu wa EACC, kama watu wa EACC wanataka kutendea haki kwa Wakenya, vile walienda wakavamia wanatembea, nendeni mvamie kwa Kindiki, mtuambie hizo pesa ziko kwa container hapa Karen na kule kwao nyumbani, ni pesa zilitolewa wapi?
Hizo pesa zipelekwe kwa Central Bank of Kenya. Hii mambo ya kutembea na pesa ovyo ovyo, una print pesa kinyume cha sheria, unaanza kupeana, unasema sahi ati ni kuempower women. Tangu lini Ruto ameempower wanawake? Na alidanganya wanawake, anawaletea gas ya 300 na 500. Mpaka leo wanawake wanasubiri gas. Aliwaambia atawapatia pads bure, mpaka leo bado wanasubiri pads. So saa hii ndio wanatuambia ati wana empower women. Kindiki, wacha kutudanganya. Ya tatu, Raila Amolo Odinga, tunataka udanganye Ruto mpaka the last minute. Utumwachie Ruto kama ashakuwa weak, tunampiga teke moja aende nyumbani. So Oscar Sudi, wacha nikuambie, naonanga mnaongea vibaya vibaya hapa. Kama maandamano moja peke yake mlikunja mkia, mkalia kule Bungoma, mkafanya kila kitu, mkasema sijui nini nini, Sakaja aende alinde Nairobi, analinda Nairobi na goons, kumaanisha hamna akili. Goons huwezi linda nayo Nairobi. Maneno kama hayo ziliisha wakati wa Moi. Sasa kama unajua uko kwa hii serikali ama wewe ni mwanasiasa na uligraduate 1980s, 1990s, enda nyumbani, achia watu wengine pia waongoze. Mmetuchokesha kabisa, wacha wengine pia wakule. Asante sana. Sawa.